Aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam Patrick Lewing ameingia mkataba wa miaka 2 kuinoa Stand United ya Shinyanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kocha huyo kabla ya kuondoka nchini aliwahi kuinoa Simba kwa msimu mmoja na baadaye mkataba wake kusitishwa na uongozi wa klabu hiyo. Na katika michuano ya kombe la Kagame inayoendelea jijini Dar es Salaam, timu ya KMKM ya Zanzibar imekubali kichapo cha mabao 3-1 kutoka kwa timu tishio ya Gor Mahia ya Kenya. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Steve Moyo inayosomwa studio na Beni Mwanantala.
Mkataba wa kocha huyo kuifundisha Stand United umesainiwa katika ofisi za Acacia ambao ni wadhamini wa klabu hiyo jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Stand United Amani Vincent amesema wamemchukua kocha huyo kutokana na kuridhika na uwezo wake kiufundi.
Ambaye tunamfahamu, lakini pia uongozi wangu unaridhika na uwezo wa Patrick Lewing kwa sababu pia anapafahamu. Kwa hiyo kwa sehemu ambayo tunaanza sasa ni katika kuboresha sehemu ya ufundi. Tumempokea kocha na leo tutasaini naye mkataba kwa ajili ya kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo kuanzia leo tutakuwa tuna kocha Patrick Lewing kama kocha mkuu wa timu ya Stand United.
Kwa upande wake kocha Levish amesema yuko tayari kuinoa timu hiyo na matarajio yake ni kuijenga kwa kuwatumia vijana kuleta ushindani kwa timu za ligi kuu.
Because we have to build a team and also we have to develop the club. They are ambitious, but not ambitious with big ambitions, but with a philosophy of Shinyanga. We have to put in the team a philosophy with the young, young players.
Kuajiriwa kwa kocha huyo ni mwendelezo wa mkataba wa udhamini wa kampuni ya Acacia kwa timu ya Stand United kuisaidia klabu hiyo kiufundi na kiutawala.